Utawala katika kaunti ya Murang'a wameapa kutozembea katika vita dhidi ya ukatili wa jinsia hususan unaowaathiri wanafunzi wa shule. Wakizungumza wakati wa usambazaji wa sodo kwa wasichana wa shule katika uwanja wa Kamorori, eneo bunge ama eneo la Kenol, maafisa hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya ukatili wa jinsia, wakibainisha kuwa mara nyingi waathiriwa hulazimika kusubiri kwa miaka mingi kabla ya haki kupatikana. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wamesisitiza kuwa ama wakiongozwa na waziri wa ardhi Alice Wahome, wamehimiza wazazi kuhakikishia kwamba wanaripoti visa hivyo kwa mamlaka husika badala ya kumaliza katika ngazi ya familia, wakisisitiza kwa ripoti ya mapema husaidia wahusika kuchukuliwa hatua za sheria.
Be good. Even this program, if we start it with prayer, then it kikuja niwasalimie.
Ninge call upon especially men ya kwamba mambo ya kuabuse watoto wa shule ni mambo ambayo imepitwa na wakati na ni mambo ambayo hukumu yake ni kali sana. Mtoto mwenye hajafika 18 years, mtu mwenye hajafika 18 years kwa sheria ni mtoto. So hiyo ni mambo ambayo hata sisi wazazi tuweze kuambia vijana wetu kwa kwamba sheria ni kali sana kwa kitendo kama hicho.
Up to now, hata wakati huu kuna wanaume na ni wa familia wanafanyia wasichana, watoto wasichana vitendo ya kuwabaka. Sheria iko, wewe unatakiwa kuwa ni you are the safety net of that girl. We must allow the kids, tell the girls, wakishikwa kwa nguvu waseme na waseme the same day.
The administration have no role in those cases of gender-based violence, of sexual violence. Kazi yao ni kushika na kupeleka kotini. Hiyo maneno ya out of court settlement lazima tukatae. Stop trusting your brothers with your own children. Stop trusting the uncles with your own children. Don't trust anybody with your own children. Stop trusting even your grandfather with your own children.